Chaguo la Chama cha Mapinduzi kuwa mbunge wa Songea wa Arusha mjini. Mbunge wa Arusha, mbunge wa Arusha, mbunge wa Arusha, wangapi watamchagua? Asanteni sana. Sasa kabla sijampa nafasi ya kuongea nanyi kwa dakika chache, naomba mwenyekiti wa CCM wa wilaya usogee. Sasa tunakwenda pale katikati ili tuzindue rasmi kampeni. Sawa? Kwa hiyo natamka rasmi kwamba kampeni za ubunge na udiwani Arusha mjini zimezinduliwa. CCM oye! CCM oye! Paul, karibu ongee na wapiga kura wetu waheshimiwa sana hawa.
E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipa, E Bwana uinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe. Hebu mpigie Mungu shangwe na vigelegele. Hebu mshangilie Mungu kwa vigelegele, kwa miluzi, kwa tarumbeta, kwa kila aina ya shangwe unaweza kumshangilia Mungu wako hapo ulipo. Arusha oye! Samia oye! Samia oye! Dr. Nchimbi oye! Namshukuru sana Mungu kwa nafasi hii. Nashukuru sana chama changu cha Mapinduzi kwa kunipa upendeleo huu. Nawashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu wa kata zote 25 kwa kuniheshimisha. Lakini zaidi ya yote nawashukuru sana watumishi wa Mungu walioomba usiku na mchana, nami kuwa miongoni mwa wabunge tulioteuliwa na chama katika majimbo 272. Mheshimiwa mgombea mwenza, karibu Arusha. Kwa takriban siku tatu nimekuwa naumwa na hata hapa nilipo bado ninaumwa, lakini namwamini Mungu anayeponya na kuuisha miili yetu kwa kazi ya utukufu wake. Kwa kuwa muda umeisha na sisi ni waumini wa sheria, ninayo mambo matatu tu. Yale tuliyoyafanya katika mkoa wa Arusha nikiwa mkuu wa mkoa, sina sababu ya kuwasimulia. Na kote nilikopita baada ya chama kuniteua, wananchi wa Arusha waliomba kujua kama wanaruhusiwa kuanza kupiga kura kabla ya tarehe 29. Wanayo imani kubwa kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, wanayo imani kubwa kwa Makonda na wanayo imani kubwa kwa madiwani wa kata zetu 25. Lakini mambo matatu ambayo nimeyatoa kutoka kwenye ilani ninaomba niyataje. Kwa miaka hiyo mitano ndiyo tutayashughulikia, na tukipita kwenye kata zetu, kwenye mitaa yetu, kwenye vijiwe vyetu, kwenye nyumba zetu tutayajadili. La kwanza, Mheshimiwa mgombea mwenza, Arusha wanataka pesa. Arusha wanataka viongozi watakaotengeneza mazingira mazuri ya wao kupata pesa. Arusha wanataka uchumi wa mtu mmoja mmoja uimarike, na ndani yake hili tutalifafanua kwa sababu kuna ajira, kuna viwanda, kuna utalii, kuna mambo kadha wa kadha. Lakini jambo la pili ambalo wana Arusha wanataka ni swala la miundombinu. Arusha wanataka barabara, Arusha wanataka hospitali, Arusha wanataka shule, Arusha wanataka maji. Hili nalo tutapata nafasi ya kulifafanua kwa sababu limeainishwa vyema kwenye ilani. Lakini la mwisho, Mheshimiwa mgombea mwenza, wana Arusha wanataka ndani ya miaka 5 wanataka huduma bora. Wakienda hospitali wapate huduma bora, wakienda polisi wasikilizwe, wakienda kwenye maeneo ya ardhi na watu wanaosimamia mambo ya ardhi wahudumiwe. Haya mambo tutayajadili, tutawapa picha iliyopangwa kwenye ilani na hatimaye kupata matokeo mazuri. La mwisho, ninawashukuru sana wagombea wenzangu tulioteuliwa nao ambao naomba wasimame huko waliko tumuone. Mheshimiwa mgombea mwenza, tuliteuliwa tukiwa watu 7, na katika hao 7 tumefanya kampeni za kistaarabu na tumejenga familia.